Mapenzi asali tutazame hubul halal, mahaba ya kweli tayapata hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Hubul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na karibu sana tuwe pamoja na kukualika, lakini nikuombe tu mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu Alfatah TV Online, lakini kupitia peji zetu za Instagram, TikTok na Facebook kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Na leo tunaye Bi Mtumwa Kombo Ali, yeye ni kungwi na somo ambaye alhamdulillah kwa muda sasa tumepata fursa ya kujifunza mengi kwake na tunajifunza kwelikweli, na kama utakuwa na jambo lolote la ziada katika kuuliza na kujifunza, usiache kumpigia kupitia 0773 35 79 49. Hivyo utapata wasaa wa kujua mambo mengi, na hasa kwa kina mama, hiyo ni fursa kwenu ili mwende mkatafute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ndoa zenu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah, tunamshukuru Rabbi.
Mashallah.
Siku zinakwenda, umri unapungua.
Sahihi.
Tunasubiri muda ufike.
Naam. Inshallah Allah tujalie mwisho mwema.
Amina rabbil alamin.
Kipindi kilichopita tulizungumzia dalili za mwanamke anapohitaji tendo la ndoa kwa mume wake toba, pasi na kutumia mdomo. Lakini leo tunaenda kuangalia dalili za mwanamume kumuhitaji mkewe pasi na kutumia mdomo. Bila shaka tuko na wewe hapa kungwi, utatuambia naweza na kama naweza nawezaje. Karibu sana.
Wanawake wakiwezeshwa wanaweza, na wanaume nanyi pia mnaweza.
Naam.
Bismillah.
Naam.
Mwanamume anavyohitaji tendo, tumezoea wanaume wengi wakihitaji yeye anabaka tu, njoo huku mara moja. Shanifahamu vipi?
Naam.
Njoo mara moja. Lakini akiamua bila ya kusema pia anaweza, na wewe mwanamke ukamuelewa, huyu mwanamume leo bila shaka ananihitaji, kwa hivyo nimtengenezee mambo yake afurahi. Inakuwa vizuri sana nayo ile ikihitajiwa, kwa sababu raha ya mwanamke uitwe, sio uite.
Naam.
Raha ya mwanamke hasa Mwenye kujua ujana jike wake, basi ukiambiwa vipi jambo, unashukuru, unasema kumbe na mie ehe, lakini sio ehe, sio tena we kila siku weye.
Nimo nimo naonekana.
Sasa ile pia nayo raha, na raha ile ya vitendo ya kuwa yeye anataka yeye siku ile, unamuhisi huyu leo mume wangu huyu hapa leo shughuli ipo, ananihitaji. Sasa mwanamme yule dalili zake za kumjua siku hiyo, kama anakwenda kutizama mpira hendi, kama ana barza siku hiyo hendi, hata kama atapigiwa simu tatu, sijisikii bwana, nipo nyumbani. Siku hiyo kama siku zote anashinda na t-shirt na jeans, siku hiyo atashinda na msuri, kama na tumbo la kuharisha kwa haraka haraka tu. Vipi hendi mpirani, ushanifahamu?
Naam.
Wala hana maskani siku hiyo. Na simu yake kama anapenda kuchati, basi pia siku hiyo simu muda mwingi inapunguzwa, inazimwa zimwa, hawi mbali na simu, anakuwa yuko karibu sana na chumba chake, yuko karibu sana na mama watoto au na mke wake. Kama anafua atamsaidia kusuuza, kama anapika atakwenda kuonja chumvi, akai jikoni hapiki, lakini siku hiyo atasogea, mke wangu, kwani unapika? Kwani sasa unapika nini? Tangu lini paka na mua? Leo kwa unataka na wewe upike. Kimwambia chochea hajui. Maana wapo wanaume wanajua kupika na wapo wanaume hawajui kupika.
Sahihi.
Yaani siku hiyo utaviona vitu vigeni vigeni vya uchokozi chokozi. Unakuna nazi, atakuja achukue chicha, atafune. Umekaa atakutia kidole cha mbavu. Ndo umeshtuka. Unajua huyu hapa huyu anahitaji hili jambo. Sasa nawe usimkasirishe tena, mtengenezee yake, kwa sababu pale ukimkasirisha ushamvunja nguvu. Mwingine tena ndo mwezi hakuulizi, atafuta njia na kwenda. Mwingine anakuambia mtu ukitaka kukaa nyumbani kwako ala uzungumze na mkeo starehe, wewe kesha anakufanyia maudhi, anatoka. Tunamfukuza si wenyewe mwanamume. Lakini raha ushamuona yuko vile yule mwanamume anataka, na ushajua kama hapa leo dalili, atakusaidia kama unafua yule atakuja kukusaidia, kama unapika atakuja kukusaidia. Ushanifahamu? Chakula vile vile unapakua, yeye ataondosha, atasogeza, anakusaidia usichoke, kazi yake aipate kwa unafuu, kwa uharaka. Kama mlikuwa mnalala saa 2 siku hiyo magharibi atasalia ndani, hendi msikitini, hataki ya kuudhi. We siku hiyo utakuwa unasifiwa tu, unapewa hadithi nzuri nzuri tu. Mwingine alokuwa laghai zaidi atakuahidi hata nyumba atakununulia, kumbe ana shida yake. Atakuletea story pale, mke wangu basi mie bwana ningekuwa na pesa nyumba fulani ile pale inauzwa ningekununulia. Wakati yenu nyie chumba cha watoto hamjatia saruji, anakuwazia akakununulia, ana lake. Shanifahamu?
Naam.
La kufanya nini? La kuku nini weye, ili na wewe uingie. Hakupi pale akakwambia maneno mabaya hata siku moja. Anakuandaa wewe ufanye nini ili umpeleke, kwa sababu anajua huyu nikimkera na mie hapa nina shida yangu siipati. Tena mwanamume kujiandaa kwake siku kubwa sana.
Naam.
Yani yeye mambo yake ni hayo, hana maandalizi ya ndani ya kusema. Lakini mwingine mpaka kitanda, kama hujakitandika yeye atakikuta kesha kitandika, atachukua ufagio akafagia chumbani. Umepambia we mkaa kwenye mkungu, atachukua moto akatie chumbani hudi. Unajua leo hujafukiza vya huku ndani, unajua huyu leo huyu ana lake, huyu ana lake.
Anaitaka michi.
Ushanifahamu?
Naam.
Mwingine anakupa mpaka pesa, mke wangu, hebu nenda saluni. Mwingine anakupa mpaka pesa, hebu mke wangu leo unaenda kajipambe leo, ni alau kidogo ukae ubadilike. Ushanifahamu?
Kwa hivyo unajua huyu ana lake, kwa sababu mwanamume sio kila siku kwa anakupa pesa ende saluni ukatie hii na sijui kufanya nini. Lakini siku anakufanyia yale, unajua huyu ana jambo lake. Hakutaki wewe, anataka kukwambia anaenda kuoa mke wa pili. Maana haya mambo mawili mwanamume ukimuona kacharukwa charukwa sana, ana jambo la kukufurahisha la ndani au ana jambo la kukuudhi, usilisahau. Yote yanafanyika. Lakini wewe umeliulizia la tendo la ndoa, ndo anakufanyia kama hayo. Naweza hata akaenda akakukatia kanga akakuletea. Mwingine hata anaweza anazipajua sumini zinauzwa wapi akazileta. Si anataka umtengenezee mambo mazuri?
Naam.
Atakuletea. Si, nakwambia kwa ufupi, siku hiyo hatoki nje, yeye yuko ndani ndani na yeye kizingitini, mlangoni, ukaenda huku kakuganda nyuma, ukija huku kakufanyia hivi, mara kachukua shanuo kakusuka, ali mradi weye yuko kwenye ile kwenye jasho jasho lako, hata kilimkae mbali. Imekuwa kama mtoto anaogopa usimkimbie. Kwa mtoto umezoea kumkimbia, siku ile kakuona nyumbani, sasa hataki kumkimbia, anajua huyu atankimbia, anakuganda unapokwenda. Maji ya kukoga siku hiyo utakoshwa wewe, si ushazoea kumkosha yeye? Siku hiyo utakoshwa wewe bwana. Unakosha vyombo, unaambiwa basi viache hivyo kwanza, kajimwagie maji upate upumzike. Yeye anavikosha vyombo na maji anakupelekea chooni ukakoge. Hayo ndo maandalizi ya mwanamume anotamani bila ya kusema. Wengine anakwambia tu hebu fanya njoo huku na shida na wewe mie. Mwingine ndo muhuni kabisa, anakwambia njoo nikuchinje mie huku.
Na anamchinja kweli?
Anamchinja, akishamaliza hata kisu damu hafuti. Utajijua wewe tena huko, kama kisu kakuchinja kihalali, kama kakuchinja kiharamu, utajua wewe huko.
Naona dalili za mwanamume hazitulii tulii, yani dalili nyingi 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 nyingi.
Hazitulii kwa sababu si mtu wa dalili za kuwa yeye wa kuwa kama mwanamke.
Lakini tujalie amerudi wangu wamo, mke iko jikoni anapika na kijungu chake jikoni, kwanza aendelee kupika au akamhudumikie kwanza?
Kiilivyo.
Naam.
Mwanamume karudi ghafla bin vu kaingia ndani. Kama umeteleka tui jikoni, punguza moto kwanza, kamsikilize mwenzio. Huwezi kujua kaja ana shida gani au ana habari gani. Kiilivyo hasa, hata kama hataki hilo.
Naam.
Si karudi kazini, si muda wake, na kafika hakuja kakiingia chumbani moja kwa moja. We mwanamke unatakiwa uende kule ukamsikilize, na katika kumsikiliza yenyewe mengine ndo hayo, pengine mshipa umempinda kule, hakutaka kumpeleka Patima mbali, kataka kumleta kwako kwa halali yake. Haki yako, punguza moto, nenda kwanza kamsikilize. Ukimkuta utakapofika, ukimkuta yule tayari ndo hivyo, inabidi umhudumikie, kwa sababu utakapomwambia mimi mpaka sasa hivi kwanza mpaka nini tui, naye atakaza mkanda wake, atapeleka kwingine, na kule atakakopeleka atapeleka na mengi, maana kule atakakokwenda kupeleka itabidi apeleke na alipe, si bure. Baada ile faida kuipata wewe anaipata mwingine.
Sahihi.
Ukimwambia subiri tu ili ive, atakataa wali wako na samaki wako, atakwenda kwengine. Lakini uzuri, nenda kamsikilize, vipi mwenzangu, Unamkuta anazisabu boriti au anatizama nini ile gypsum pale imevujiwa pale imefanya hivi. Amsikilize.
Wako baadhi ya wanawake pamoja na kuona dalili za kuhitajiwa na waume zao, iwe mchana iwe usiku, wanazipotezea, yani Hawazitunzi zile hisia za waume zao. Hii inaweza kuleta athari gani katika ndoa?
Zinaa. Nishamuona mwenzangu anataka, mimi sitaki, namruhusu aiza akadhini au akatafute mke mwingine, mi simuwezi. Hakuna jengine, kwa sababu unajua sisi wanawake tuna sababu za kusababisha waume zetu kuoa. Sisi tukiacha hizi huduma zote, lakini na sisi ndo tunaosababisha.
Kivipi?
Sikogi mapema, sijipambi, mpaka nikienda harusini ndo najipamba, ndo napaka hina, ndo navaa nguo mpya. Ushanifahamu eh? Wewe sikuulizi chochote, ushanifahamu? Sikuhudumiki kitu chochote, ngikuwekea chakula hapo unakula we hapa, mimi niko huko na shoga zangu au nasapuka. Yaani kwa ufupi sina matunzo ya aina yoyote kwako. Utakaa na mimi? Utakaa na mimi, pengine ndo umeozeshwa, usimuache. Ukimwacha huna razi zangu, utakwenda kwengine unakopata nini hii raha. Sasa ushaoa ndo nakumbuka shuka mimi, kushakucha ndo mimi ninatafuta shuka. Wapo wanawake hao, tena wapo. Mwanamke hashughuliki na lolote, lakini akisikia mumewe kaoa, lo, anakwenda kutafuta mchoraji, anakwenda kuitafuta saluni, nyusi anazipara, kope anaitia moja moja kama mtoto wa sanamu, anakuwa alimradi anabadilika. Akija wewe unauliza huyu ndiye mke wangu au kazaliwa mwingine? Anakutia changamoto ile, yule kule umwache. Na wanaume wasio akili, yule anamwacha anarudi pale pale, akirudi pale pale ile ile bei ya pilipili hoho. Si kama hawawezi, wana makusudi. Lakini vile vile na wewe mwanamume unataka mwanamke ajipambe apendeze, muhudumikie, mpe. Unataka akusugue, sokoni karafuu zinauzwa zile, nunua, njoo nayo. Si hakusugui, inunue, utizame kama hajakusugua. Havai kanga mpya ulimnunulia.
Hilo nalo neno.
Ushanifahamu? Kwa hivyo haya mambo yako pande zote mbili, lakini wapo ambao wanaletewa hawafanyi, wale hawana adabu. Haki yao kuolewa wake wawili, watatu, wanne, lakini na adabu yake yule wala usimwache. Yule alokufanyia vile usimwache, nenda zako, ukirudi na yeye yupo. Hiyo ndo raha. Kwa hivyo ukiona mwanamke umerudi weye anakwambia ushakuwa wewe unahitaji, yeye hataki, huyo atakuwa na yeye hajali hisia zako. Kwa hivyo nawe haki yako ikifikia siku yake na imfanyie hivyo hivyo. Kwa nini usimfanyie? Wewe usiumie, yeye aumie? Mlipize. Ataona uchungu, siku ya pili ataingia na yeye. Anapiga type, wewe ndo unakoroma. Hata kama kashtuka unamwambia tulia, kesho ipo.
Na mwingine anaweza akakupa lakini akawa hana mashirikiano tu. Ni kama kigogo kilicholala, ukajikuta wewe unatumia maarifa yote, mbinu zote za kivita, wewe ukajikuta unapiga na wewe peke yako, alimradi tu, alimradi yeye, jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja ndo yale yale, kashadharau. Kwa sababu tendo lile bwana lina ushirikiano. Bila ushirikiano halipendezi kabisa. Lile tendo raha yake, cheko, vigeregere, ni sawa na kuwa na jiko la kuni, huku unachochea, huku unachochea, huku unachochea, moto unawaka vizuri. Lakini leo hii kuni moja tu imeelekea hivi, sitatokezea upande wa pili. Hayuko tayari. Na kama una moyo hasa, basi nyanyuka, nenda zako. Maana hataki kukwambia tu, anakukatalia kwa vitendo. Mtu wa hivyo anakuwa hataki kabisa, anakukatalia kwa vitendo. Kwa hivyo we usipoteze muda.
Na wakati
Ushamuona hivyo, Yaani ni uhangaike? Ondoka. Na jeuri yake akisha na yeye, wala usimuulize kwa siku ile wala siku ya pili wala siku ya tatu.
Na wakati mwingine kunakuwa kuna aina ya masumbulizi. Unaonekana kama we mlaji sana, basi si jana tu wewe, si nilikupa jana, juzi tu, si juzi nilikupa, wewe uchoki, wewe hivi, mwanaume wewe, unasumbuliwa mpaka wewe mwenyewe unaamua basi.
Jawabu lake ni kale wapi? Jawabu lake Nikale wapi?
Nikale wapi?
Na hapa ndo panapo chakula changu. Au unaniruhusu nikatafute mama ntilie? Na wanawake wa hivyo kuolewa mke mwingine hataki. Wachoyo waroho, wachoyo kutoa hawataki, ushanifahamu? Au waroho chao wao kisitoke, ushanifahamu? Na cha mtu pia anakitaka, yaani hataki yeye mwenziwe apate. Sasa huyo ndo anataka kuolewa mke mwingine huyo, kwa uono wangu mimi. Yes, hatoi. Sasa ukafanya nini?
Na sasa nini ungependa kuambia sasa wanawake juu ya kuziengaenga na kuzichunga hisia za waume zao katika ndoa?
Mie wanawake wenzangu nachowaomba sana, kwa sababu sasa hivi huku nje waume zetu wanakwenda, hata mwanamme ukamwona karudi nyumbani ana hisia, kesha pishana na mambo mengi, watu wanakwenda uchi sana huko mabarabarani. Kwa hivyo ili kumstiri mumeo, ukimwona kaja vile, mtimizie haja yake, mpe thamani yake, ili yule atakayemkuta kule amuone vile vile tu mpumbavu, arudi huku nyumbani. Lakini kama utamdharau, atamfata yule, ajivunjie heshima yeye pamoja na wewe.
Asante sana Bi Mtumwa, tukushukuru sana na tuweke nukta hapo. Tutakuwa na fursa tena inshallah kuendelea katika mada nyingine, lakini kwa kweli tukushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki.
Atubariki kwa sote.
Amin ya Rabbi. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni mazungumzo yangu haya kwenye Hubul Halal nikiwa na Bi Mtumwa, na nje ya kipindi hiki unaweza kuwasiliana naye kupitia 0773 35 79 49. Lakini pia tu ni kuombe uendelee kuwa nasi, na kama na wewe una uweledi na uelewa katika masuala ya ndoa, tunakukaribisha kupitia Al Fatah TV Online. Nambari yetu ni hiyo ambayo unaiona hapo 0777 85 84 90. Tupigie na uje ushiriki na wewe kuweka sadakatul jaria yako hapa katika kutengeneza jamii zenye ndoa zilizokuwa bora. Hatuna la ziada, tukushukuru sana. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.